Mambo vipi?
Mzuka inakuwaje?
Fresh. Dakika 90 zimemalizika na mnapata ushindi wa magoli 3-2. Hilo ulitarajia?
Ya, ushindi ndio kilikuwa kitu cha kwanza, lakini mechi hiyo ilikuwa haimaanishi kwamba mechi itakuwa rahisi, ila ushindi ndio kilikuwa kitu cha kwanza ambacho tulikuwa tunakitarajia na tumeweza kushinda, ndo lengo. Kwa hiyo vitu vingine vinapatikana kwenye mchezo. Yanga na Azam ni dabi. Hakuna mechi kubwa kwetu kama Yanga na Azam. Ndio maana unaweza kuona leo ushindani ulikuwa mkubwa. Tumefungana magoli 3-2. Mwenye quality kubwa ameweza kushinda game. Yeah.
Kocha wenu wa zamani alikuwa na uwezo wa kubadilika pale timu inapozidiwa na akafanya mabadiliko na timu ikapata ushindi. Gamondi naye anaonekana kama anaweza kufanya kitu kile kile. Unadhani tofauti wa Gamondi na Nabi ni upi?
Kwa sasa nafikiri masuala ya Nabi tumeshaachana nayo kwa sababu Nabi sio kocha wetu tena. Hatupaswi kumzungumzia.
Kinachomtofautisha lakini na Gamondi.
Wenye haki ya kumzungumza Nabi sasa hivi ni mashabiki wale wa FAR Rabat kule Morocco. Sisi sasa hivi tuna concentrate, tunadili na kocha wetu na mwendelezo wetu tunakuwa tunaendeleza na kocha wetu Gamondi. Kwa hiyo nadhani muda wa Gamondi kuzungumziwa ndo huu. Kwa hiyo makocha wengi, kila kocha ana mbinu zake. Nadhani hata Gamondi afundishi kama Nabi. Anafundisha kama Gamondi. Umeona mpira wake tofauti, falsafa zake tofauti. Lakini mechi imekuwa na mfanano wa Yanga na Azam. Imekuwa na mfanano mkubwa, ni ule ule. Kwa hiyo kwenye game hii namsifu mwalimu, lakini pia na wasifu wachezaji ambao wamepambana mpaka kuweza kutufutia aibu ambayo ilikuwa inataka kutukumba hii leo.
Katikati mwa mchezo kama unavyosema ilikuwa inaenda inatokea aibu. Azam ni kama walifanikiwa kuna muda kuwashika, lakini mambo yakageuka baadaye. Unadhani nini ilikuwa shida?
I mean, ni mifumo tu. Unajua Azam ana quality player, Yanga ana quality player. Mbinu ndo zilikuwa zinataka kudidimiza game. Walimu wamebadilika kutokana na mbinu, mipango. Kwa hiyo tumefurahi kuona mipango imefanyika, makocha wote walikuwa wanajaribu kuweka mbinu zao ambazo kila kocha alikuwa anaamini atashinda, lakini Gamondi ndo amekuwa na mbinu nzuri zaidi. Ndio maana tumewin game. Ukwaju leo hajapuruchuka, tumeweza kumkanda vizuri. Kwa hiyo tuna furaha sana kumkanda Ukwaju.
Azizi Ki leo anaweka hat-trick yake ya kwanza kwenye ligi kuu. Unaongeaje kiwango chake kwenye mchezo wa leo?
Siku zote Azizi Ki ni bora. Ni mchezaji bora, kwa hiyo hatushangai kuona anafanya haya. Ilikuwa ni swala la muda na sasa ndo kinara of course wa magoli. Ana magoli 6 nadhani. Kwa hiyo kama ana magoli 6 na assist kama sikosei 2 au 3. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye yuko kileleni, anaongoza sasa hivi kwa orodha ile ya wafungaji.
Mnaonekana kama kuna muda mnapata tabu hasa mnapopata goli la kwanza. Ukiangalia mchezo na Ihefu mlipata goli lakini timu ikaanza kulemewa. The same kimetokea kwenye mchezo wa leo. Kuna tatizo ambalo wewe umeshaliona kama shabiki?
Hapana, sijaliona. Ni ushindani tu wa kila mechi na unajua ligi yetu ni ngumu. Kwa hiyo kila timu inapambana kwa uwezo wake kuhakikisha kwamba inapata alama 3. Na sisi Yanga tunafanikiwa kupata alama 3. Ile IF imeshapita, mwalimu alishaona amekosea wapi, hawezi kurudia kile alichokikosea kwenye ule mchezo.
Nataka uongelee kiwango cha mchezaji wenu wa zamani Faisal Salim. Ni kama kuna kitu kimepungua kwake ama?
Hapana, Faisal ni ule ule tu. Anacheza mpira ule ule, mashuti anapiga, anakaba, anashambulia. Kwa hiyo Faisal hajabadilika, ni ule ule, mpira wake ndo ule ule.
Timu anayochezea
ni Azam FC.
Yaani uzani kwamba kuna chochote ambacho labda hakiko sawa kwa sababu yupo Azam?
Hapana, mbona anacheza na wachezaji wenzie? Wale ndo walikuwa wametupita sisi kwenye msimamo wa ligi. Walikuwa juu, ni Azam hiyo, umeona? Kwa hiyo ligi tu ina ushindani. Nadhani muda bado nao wana nafasi ya kufanya vizuri. Kama watakaza wanaweza kufanya vizuri kwa sababu timu yao ni bora. Hata Faisal kiwango chake sio kibaya sana. Kwa hiyo ni mapambano tu.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wenzako wa Yanga?
Fresh, tuendelee kufurahi. Mechi ziko nyingi, tuendelee kujitokeza viwanjani. Tunapopata nafasi ya kusafiri tusafiri, tukazisupport timu yetu inapokuja hapa tuisupport. Ya ndo kazi yetu kama mashabiki.
Nauliza huko swala la kizushi kati ya Chama na Azizi nani bora?
Swali hilo kweli la kizushi.
Azizi ki bora.
Sasa wewe unauliza kwani hujui? Chama aingie hata Selusi kwa Azizi Ki. Azizi Ki ni dunia nyingine. Ana sayari yake Azizi. Aheshimiwe Azizi. Azizi hapaswi kufananishwa na vitu vya kijinga.
Makame, shukrani sana.
Poa poa.